Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is an honor to have you in Zanzibar, in Tanzania. I am wondering if this is your first time in Tanzania.
Yeah, that's my first time in East Africa. I was just there in Kenya, Uganda. Now I'm in, mashallah, Zanzibar.
You're welcome.
Tanzania. Yes, that's my pleasure.
Mashallah. So, Dr. Zakir Naik, we are expecting you to host 3 sessions starting from tomorrow, then on our 2nd of January, and then on 5th of January. What should people expect from you?
I'll be giving three talks, inshallah, tomorrow morning at 8 o'clock at Masjid Zanzibar, Zanzibar. Inshallah, the topic would be education for both the worlds. And there'll also be my son who will be speaking tomorrow. Then on the 2nd of January at the Diamond Jubilee Hall at Dar es Salaam, I'll be speaking on the topic of what is the purpose of our lives. That's at 7 o'clock in the evening. And my last talk would be the theme of the whole trip of mine, Jesus and Muhammad, peace be upon him. And the topic would be similarities between Islam and Christianity. That would be at 8 a.m. in the morning on Sunday, the 5th of January, inshallah.
Do you think, as the people perceive it, is it a controversial or straightforward topic when you are talking about whether Muhammad sallallahu alaihi wasallam and Jesus alayhi salam, whether they are brothers in faith or not? Is it a controversial or just a straightforward topic which is misunderstood by some people?
It's not controversial. Those who are not aware of the scriptures may find it unique. It's not controversial. They'll be shocked. Oh, does the Bible speak about Prophet Muhammad, peace be upon him? Does the Quran speak about Jesus, peace be upon him? So those who are well-versed and knowledgeable with the scriptures, it's nothing new. But those who are not aware of the scriptures, they'll be shocked to know that the Bible speaks about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and the Quran speaks about Isa alayhi salam and of Mother Mary, etc. Alhamdulillah.
You have been to Uganda and then you went to Kenya and now into Tanzania. From the experience you have just observed from that two countries, Uganda and Kenya, what's your take when you have just arrived in Tanzania, the way we just welcomed you and probably the way what we are expecting out of you? What's your take?
Alhamdulillah, people welcomed me everywhere, but here the welcome was something different and exclusive, alhamdulillah. And I'm expecting a good trip ahead, inshallah.
Dr. Fariq is your son, and mashallah, he is a sheikh. Is it difficult to raise a son when you are just like yourself, like a sheikh, then raising a son to become a sheikh? Because to some people, maybe this is something easy, or to other people, it's something a bit different.
If the son is as obedient as Fariq, then it's very easy. Alhamdulillah, he's a very obedient son, and he always listens, and mashallah, Allah's help is with him. If Allah is with you, it becomes easier. If Allah is not with you, it becomes difficult. So Allah has always been there to help us, to guide us, to see to it that we keep on striving in this way. So Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, in Surah Ankabut, chapter 29, verse 69, if you strive in my pathways, I will open up your paths. So alhamdulillah, all my three children, I've got two daughters and a son. All three have become graduates in the field of Islamic studies, and two have finished their master's, one is nearly completing. So alhamdulillah, it is Allah's help. That because Allah's help, it's become very easy, and may Allah keep on helping us always.
Dr. Zakir Naik, shukran jazira. We should say thank you very much for coming, and inshallah, let us meet tomorrow, 8 a.m. at Masjid Jamia, Zanzibar, Zanzibar. We are looking forward to that lecture. Thank you very much, sir. Baada ya hapo, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tunazungumza na miongoni mwa wale ambao wamekuja kumpokea Dr. Zakir Naik, na kama ninaweza kuzungumza nao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Can I speak with you about the... Shukran jazila. Oh. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo.
Bila shaka.
Lakini hem, tuambie kwa nini umekuwepo hapa kwa wakati huu, wakati wa ujio wa Dr. Zakir Naik?
Haya, sisi tumekuja hapa kumpokea shekhe huyu. Huyu ni shekhe mkubwa, mlinganiaji katika swala zima la amani, kuelimisha jamii, dini, imani na mengineo. Kwa hivyo fursa ya kuja Dr. Zakir Naik na familia yake, si peke yake tu, ni fursa kubwa sana katika kutengeneza pia image au hata tarehe na historia ya nchi, kufikiwa na mgeni kama huyu, mwanachuoni mkubwa katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Kwa hivyo fursa hii ni fursa adhim, na kwa uzito wa fursa hii, mimi ni mtendaji katika ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ambaye ni mkuu wa divisheni ya utatuzi wa migogoro, mjumbe wa Baraza la Ulama. Kwa hivyo tumekuja hapa na Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu kwa ajili ya kuliratibu swala hili, kwa sababu liko chini ya usimamizi pia ofisi ya Mufti Mkuu, na inshallah tumepanga mambo mengi sana ambayo yamo katika utekelezaji wa ratiba ya shekhe huyu na familia yake, ambayo ratiba kubwa itakuwa ni kongamano kubwa la kimataifa litafanyika katika msikiti wa Jami Zanzibar hapo Kiembe Samaki siku ya kesho Jumamosi, Jumanne inshallah.
Nyinyi kutoka katika ofisi ya Mufti Mkuu, ni nini ambacho hasa tuseme mnachokitarajia katika kongamano hili?
Matarajio makubwa kwanza ni kuboresha misingi ya ulinganiaji, kwa sababu si kila anayejua dini anajua kulingania na kuita watu katika njia ya kheri kwa kutumia hekima na maneno mazuri. Kuna misingi mizuri ya kuweza kujenga jamii kwanza, wanachuoni wajielewe namna kulingania watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ya kuishi na watu matabaka aina mbalimbali, dini mbalimbali, na kudumisha pia amani, utulivu na kujenga jamii na ushikamana. Kwa hivyo haya ni mafunzo makubwa sana. Lakini juu ya hayo pia kuna fursa nyingi pia ambazo Dr. Zakir Naik mwenyewe binafsi yake anazifanya fursa hizo. Miongoni mwazo pia ni fursa za kuendeleza masomo katika fani mbalimbali, anza kutoa scholarship kupeleka wanafunzi kupitia ofisi ya Mufti Mkuu na mengineo mengi ambayo tunatarajia kuyapata pia katika ujio huu, lakini pia kuitangaza nchi katika mazingira mengine katika ulimwengu mwingine wa nje hapa, na pia kudumisha amani na kuitangaza hii amani kwamba nchi hii ni nchi ya amani, nchi ya utulivu, ina viongozi bora madhubuti. Kwa hivyo haya yote ni katika kutengeneza pia sifa ya nchi na kueneza ule uhalisia wa nchi ilivyo.
Shukran jaza.
Asante sana.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, awali ya yote tungependa ujitambulishe wewe ni nani na utuambie ni kwa nini wakati huu uko katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani hapa Zanzibar.
Naam, kwa jina naitwa Arif Surya, mkurugenzi wa dawa na tabligh, ofisi ya Mufti BAKWATA makao makuu. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Bara ameniagiza mimi kwa ajili ya kushiriki katika mapokezi haya ya Dr. Zakir Naik pamoja na mwanawe, lakini pia ameniagiza kwamba nitoe salamu zake kwa doktor pamoja na watu wote ambao wamekuja hapa katika kumpokea na Zanzibar kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti anawasalimieni sana na ana furaha kubwa sana kupokea Dr. Zakir Naik, lakini vile vile anamsubiri kwa hamu hapo atakapoingia bara na atakuwa naye katika shughuli zote pale Diamond Jubilee Hall, lakini vile vile pamoja naye atakuwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao sisi tunaita uwanja wa Taifa. Inshallah tunaomba Watanzania wote kutoka mikoa mbalimbali musisite kufika hapo Benjamin William Mkapa. Hasa tumefanya utaratibu wa uwanja ule kwa sababu tuweze kupata watu wengi waweze kumsikiliza Dr. Zakir Naik live. Mnamuona kwenye YouTube lakini kumuona live, lakini vile vile mnaweza mkamuuliza maswali wale wote ambao wana mashaka katika hayo ambayo wanasikia sikia, basi mashaka yao siku hiyo itaondoka. Tarehe 5 tukutane pale Benjamin William Mkapa. Naomba Watanzania wote, lakini vile vile naomba tushirikiane katika kumwombea dua Dr. Zakir Naik pamoja na ujumbe wake wote, pamoja na mufti wetu wa bara na mufti wetu wa Zanzibar, pamoja na rais wetu wa bara, rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wote hawa na serikali yao wamefanya kazi kubwa sana katika kumpokea dokta huyu, lakini wametuwekea uwepesi kufanya kazi kama hizi za kheri. Allah Subhanahu wa ta'ala ajaze kheri wote. Naomba tushirikiane katika dua. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darin. Shukran.
Jazakallahu khair. Alhamdulillah rabbil alamin. Hayo yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume Zanzibar, ambako ziara ya Dr. Zakir Naik akiambatana na kijana wake Farik Zakir Naik, shekhe huyu ambaye ataanza kutoa Mihadhara kuanzia kesho, basi walikuwa wakitua hii leo kutokea Nchini Kenya. Jina langu ni Moses Mohamed, kwa niaba ya crew nzima ya ZBC2 Wema unaoendelea, tukukumbushe na tukuahidi, lakini pia tukuombe sana tushirikiane sote kuanzia kesho kwenye matangazo ya moja kwa moja wakati mhadhara wa kwanza kabisa utakapofanyika kutoka katika Masjid Jamia Zanzibar hapa visiwani Zanzibar, na tukualike tena katika mhadhara mwingine utakaofanyika Diamond Jubilee tarehe 2 ya mwezi wa Januari mwaka 2025, na mhadhara wa kuhitimisha utakaofanyika tarehe 5 ya mwezi Januari mwaka 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutoka hapa visiwani Zanzibar, insha Allahu taala. Waafa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.